Habari Leo Afrika Mashariki wameweka habari, wanasema Samia mwombea kura Janabi WHO, asema uwezo wake utaboresha afya Afrika, ataja mambo matatu, kumkumbuka Karume, mjane asifu uthubutu. Hilo ni Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania. Endorse Professor Janabi for WHO post. Hiyo ni habari ambayo imewekwa kwenye Daily News, Front Feed wameweka hiyo habari na habari picha hapa namuona Profesa Janabi, au sio? Haya. Profesa Janabi, haya, kila laheri. Habari nyingine kuhusiana na Profesa Janabi nimeiona. Magazeti mengine haya hawajaona kwamba Profesa Janabi tunaenda naye. Profesa Janabi mitano tena hawajaona. Janabi jamani. Wengine wote naona
Kama kuiona hiyo habari.
wameonaka yeye atapata yeye. Sio wengine tutapata nini Janabi? Haya. Rais Samia bwana amemtaja kwamba Profesa Janabi, Profesa Mohamed, unajua mimi naitwa Ali Mohamed, sasa huwezi. Profesa Mohamed Janabi ametajwa huyu kwamba ni kiongozi mwenye dira na uwezo wa kuboresha afya barani Afrika. Anasema kauli mbiu yake sasa ni mwanzo mzuri wa afya, mustakabali wenye matumaini.
Ulivyonitajia Profesa Janabi, kuna mtu mmoja
Profesa Mohamed Yakub ndio.
tulikuwa tumekaa sehemu tunakula nyama.
Ndio.
Sasa kuna mmoja akataa akamtaja Janabi. Akasema hebu achana kwanza na Janabi katika masuala ya kula.
Tule kwanza nyama, kula nyama nyamasa.
Maana anaweza akatuambia kwamba hizi nyama.
Ndio Profesa Janabi. Yeah.
Al Mohamed, wakati tunamwangalia Profesa Janabi wakati anakwenda kuwania nafasi hii ya ukurugenzi, akikwenda kukava nafasi aliyekuwa mteule ndugu yetu aliyotangulia mbele ya haki, Dr. Ndungulile. Pia nikurudisha kidogo nyuma, Angola ni miongoni mwa mataifa yenye ushawishi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais pia ataitumia Angola kama sehemu ya ushawishi wa kuunga mkono hii nafasi ambayo anaioania Dr. Janabi. Kwa tuna naye manake huko si ndio kwenye ziara, manake atashawishi na pia ni wajumbe inavyoonekana.
Kona yeye kaenda huko. Kabisa.
Unaelewa?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunaona ni namna gani ambavyo tunataka tukaikave hii nafasi. Ukimwangalia Dr. Janabi amekuwa ni mtu ambaye maarufu sana, lakini amekuwa akielimisha jamii katika masuala mbalimbali, hususan katika matumizi ya vyakula tunavyo vila, na hivi vyakula pia vinahusiana na masuala ya afya.
Ndio.
Kwa naamini endapo Dr. Mohamed Janabi ataipata hii nafasi, basi nafikiri itatuongezea kwanza nafasi kwetu sisi kama taifa Tanzania, lakini pia kwa Afrika itakuwa na nafasi nzuri sana ya kujivunia, kwa sababu tunakwenda kumpata mkurugenzi ambaye ni mtu kweli kweli, ambaye mimi niweze kusema huyu ni comrade katika masuala ya afya.
Sawa, tutamsikiliza Mheshimiwa Rais Samia hapa akiwa anamnadi Profesa Mohamed Janabi, lakini kama unavyofahamu jamani, Profesa Janabi pamoja na wenzake wanne, yuko Mustafa Mjiawa yanatoka Togo, yuko Dr. Boreima Hamasambo yanatoka Niger, na yuko Dr.
Kutoka wapi?
Nda Konan Michel Yao yanatoka Ivory Coast, na Mohamed Lamin Drame wa Guinea. Hao wote wanawania nafasi ambayo iliachwa wazi na Dr. Faustin Ndugulile wa Tanzania aliyefariki dunia miezi michache kabla ya kuanza utumishi wake huo.
Au majina yao magumu bwana. Hao wote majina yao magumu.
Rais Dr. Samia akiwa anamnadi Profesa Janabi kuwania ubosi wa WHO Africa.
Kwanza hata jina linapendeza, Janabi.
Profesa
Hata jina lenyewe linavutia.
Janabi na afya kabisa kabisa.
Kwa wengine Traore tena.
Wazungumzishi Jimama Nafnaf.
Traore.